Tumbo lako linaongezeka ukubwa kila siku na unakuwa unahisi kabisa kama kuna mtoto anacheza tumboni, na kibaya zaidi ni kwamba hata period imekata kabisa, kwa unakuwa unahisi kuwa una ujauzito. Baada ya kwenda kufanya vipimo ukaambiwa kuwa una fibroid, yaani vimbe kwenye kizazi, hali ambayo imepelekea kushauriwa kwamba ufanye upasuaji, na aidha unatarajia kwenda kufanya upasuaji, lakini naweza nikakwambia kuwa unaweza ukafanya upasuaji na bado tena zile vimbe zikiweza kurejea, kwa sababu chanzo kinachosababisha vimbe kuweza kujitokeza bado vinakuwepo. Kama unakuwa pia haupati period, ina maana pia homoni zako zinakuwa zimevurugika, hali ambayo inakuwa inakukwamisha wewe pia kuweza kupata mtoto, na umekuwa ukitamani sana kwa muda mrefu kuweza kupata mtoto, imekuwa ikishindikana, hatimaye umeambulia kuweza kupata tu vimbe kwenye kizazi. Afya nipo kukusaidia kuweza kuondokana hiyo changamoto ya vimbe kwenye kizazi kwa kwenda kuratibu zile seli zinazosababisha vimbe kwenye kizazi na kuyeyusha tishu zinazopelekea hizo vimbe ziendelee kujitokeza na kukuwezesha kuweza kufanikisha kuitwa mama. Afya yako ni uwekezaji wako. Kama na wewe unahangaika na changamoto hii, aidha ulikuwa unatarajia kuweza kufanya upasuaji wa kuondoa hizo vimbe, uweze kuwasiliana nami uweze kupata matibabu sahihi.